لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ولا يقعد. سبحانه جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد. سبحانه كرمه سياح ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا، وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أحمده سبحانه وتعالى حمدا من يرشد بالوقوف إلى بابه ولا يشرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ أنا كيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير؟ إن سؤال الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالوقوف إلى بابه ولا يشرد. وأصلي وأسلم على نبينا محمد الحبيب الذي قيل لحاسده فليمدد، وعلى آله وصحابته، خصوصا منهم أبي بكر الذي لا زال في قلوب محبيه فرحات وفي قلوب مبغضيه قروحات لن تنفد، وعلى عمر الذي لا زال يقوى به الإسلام ويعضد، وعلى عثمان الذي جاءته الشهادة فلم يردد، وعلى علي الذي لم يزل ينسف بسيفه زرع الكفر ويحسد. اللهم عمنا برحمة منك يا أرحم الراحمين. أما بعد، ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah kwa kutupa uhai na uzima na afya mpaka kufika katika Ramadhani nyingine. Ni wengi ambao tulikuwa nao katika mwaka uliopita hatunao leo kwa sababu moja au nyingine, wengi wao wakiwa wameenda mbele ya haki, lakini qudratullah wa inayatuhu imetuchagua sisi kutoka katika Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii, la zilna ahyaa, bali tuko hai. Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba katika uzima ambao ametupa aujalie ni uzima wenye manfaa na faida kwetu. Tunaambiwa khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye umri wake ni mrefu, ndani yake kukawa na amali njema. Wa sharrukum man tala umuruhu wa saa amaluhu, na muovu wenu ni yule mwenye umri mrefu, lakini ndani yake kukawa na matendo machafu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaingiliwa katika na musimu wa kheri na siku za baraka kama hizi, tunamuomba Mwenyezi Mungu yale ambayo ni ya faida atuwafikishie kuyafanya. Ramadhan iingie katika nyumba zetu, nchi yetu, milango yetu, jamaa zetu, itoke tukiwa maghfurina, suadaa, atqiyaa, asfiyaa, anqiyaa, awliya Allah. Kwani kupatikana lengo la Ramadhani kunahitaji msaada wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote ambayo ni ya kheri anayamimina tuyapate. Bila ya kumwomba itakuwa katika wale wanaosikitiwa kwamba dakhala Ramadhanu wa kharaja wa lam yughfaru la. Tunamwomba Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Ikhwatal iman, Ramadhan ni msimu wa kuchuma na chumo lake ni kubwa kiasi kwamba ishara zote zimeonyesha kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, idha dakhala Ramadhanu futihat abwabu aljinan wa ughliqat abwabu an-niran wa suffidat ash-shayatin. Zama inapoingia tu Ramadhani, basi milango ya pepo hufunguliwa wazi na milango ya moto ikafungwa na mashetani wakatiwa pingu. Hivi vitu vitatu au mambo matatu haya yote yanaonyesha kwamba huu ni musimu ambao haufanani na musimu wowote mwingine. Kufunguliwa kwa milango ya pepo, au katika riwaya nyingine futihat abwabu samaa, ufunguliwa milango ya mbingu. Kufunguliwa kwa milango ya pepo au milango ya mbingu ni ishara ya kwamba yule ambaye anamhitaji Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi kupokewa mahitaji yake kuliko wakati wowote, kwa sababu milango ya mbingu iko wazi kwa ajili yake na milango ya pepo iko wazi kwa ajili yake na milango ya moto imefungwa kwa ajili yake. Kwa mambo matatu haya yote yanaonyesha kwamba nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahrun akhar, sisi tuko katika mwezi ambao mwezi huu haufanani na mwezi wowote. Kama hiyo haitoshi, Sayyidina Ali katika hadithi ambayo imesimuliwa na Dailami anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha dakhala Ramadhanu amara Allahu subhanahu wa ta'ala hamalata arshihi an yakuffu an at-tasbih wa yaghfiru li ummati Muhammadin wa yastaghfiru li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu ikiingia usiku wa Ramadhani utoa amri kwa malaika wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Hawa malaika special ambao Allah kawataja, sema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Hamalatul arshi ni katika malaika muqarrabina ila Allah. Fa idha dakhala Ramadan amara Allahu haulai almalaika an yakufu an at-tasbih. Ikishaingia Ramadhani, Mwenyezi Mungu hutoa amri au huamrisha malaika hawa wasitoe tena tasbihi, kwa sababu atasbihu indahum katanafusi indana, kule kutoa tasbihi kwa malaika ni kama sisi kuhema, kutia ndani pumzi na kutoa. Basi hii ndo ada yao, ni kama chakula chao cha kila siku. Hii ndo kazi, yusabbihuna Allah laylan wa naharan wala yafturun. Basi Mwenyezi Mungu waambie ikiingia Ramadhani, acheni kutoa tasbih, kazi yenu itakuwa moja tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, itakuwa ni kuwaombea msamaha ummati Muhammad. Ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, idha kana awwalu laylatin fi shahri Ramadan fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yanzuru ila ibadihi almu'minina bi'ayni ar-rahmah wa man nadhara Allah ilayhi bi'ayni ar-rahmah lan yu'adhibahu Allah abadan. Mwenyezi Mungu siku ya mwanzo ya Ramadhani huwatizama waja wema kwa jicho la rehma, kwa jicho la huruma, kwa jicho la ruhuma. Mwenyezi Mungu akawatizama waumini kwa jicho la rehma. Na Mtume anasema yeyote atakayetizamwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma hatoadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa hao. Haya yote yanafanyika katika mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani na sio mwezi mwingine wowote. Katika mwezi huo Mtume anasema nimepewa mambo wenzangu waliopita hawakupewa. Taban tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mtume Mwenyezi Mungu anaambiwa mitume wamefadhilishwa, kila mmoja ana daraja yake, kila mmoja ana fadhila zake, kila mmoja ana sharaf mbele ya Allah. Miongoni mwa sharaf alizopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupewa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha anasema wa khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk, na harufu ya mdomo wa mwenye kufunga ni bora, inanukia mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu nzuri ya miski. Hilo pia amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kupewa tena kwake ambao hakupewa mitume wengine ni kutiwa pingu mashetani waovu wasiwasumbue na kuwabughudhi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alichopewa mtume hakupewa mtu mwingine, ni kupewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lailatun khairun min alfi shahr, usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000. Na miezi 1000 ni miaka 84 Na siku au na miezi ya kuhesabu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kheri hizi zote ni kwa ajili yenu ummati Muhammad. Sasa tunaposikia Ramadhani inagonga milango, ndipo pale tunapoambiwa tusimame tuipokee Ramadhani, tusimame tutafute khisalul khair, mambo ya kheri ya kuipokea Ramadhani, bilquran, bisiyami, bisadaqa, bitilawati alquran, bisalah, bitahajjud, bilbir ala alwalidain. Tuipokee Ramadhani kwa vitu vya kheri. Yala alasaf, tumeipokea Ramadhani kwa vitu vya ajabu ajabu. Wengi wetu tumepokea Ramadhani kwa kudai kwamba tunaagana na maasia kwa sababu itakuwa haramu kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi Sayyiduna Rasulullah anasema raghima anfu mri'in thumma raghima anfuhu idha dakhala ramadhanu wa kharaja wa lam yughfar lah, atakuwa amepita patupu mtu ambaye Ramadhani itaingia na itatoka hajasamehewa dhambi lake. Na anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanu ila ramadhana kaffaratun lima bainahuma idha jtunibatil kabair. Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani iliyofika ni kifutio cha madhambi kwa wale ambao wapo katika ulimwengu huu, iwapo watajiepusha na madhambi mazito na makubwa. Ina maana kutoka Ramadhani ile mpaka hii tunasamehewa dhambi zetu. Hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo hazipatikani isipokuwa katika mwezi mtukufu kama huu. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na siha na uwezo wa kutekeleza mema na kuyaona mabaya kuyaepuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaqul a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Hizi ni aya ambazo katika mwezi huu bila shaka utazisikia kila katika kikao cha kheri zikisomwa. Na sisi sio vyema kama tutaanza jalsa yetu hii, na muomba Mwenyezi Mungu aijalie ni jalsa ya baraka bila ya kufungua na aya hizi kama kawaida yetu katika darsa zetu zote. Aya hizi, ikhwata al-iman, ndizo aya zilizotufanya leo tuingie katika msimu wa kheri. Ndizo aya ambazo kwamba kama tutashikamana nazo basi saadatul abadiyya ni hakika fi kilta daraini fi dunya wal akhirah. Aya hizi ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutazifikiria kwa kina na kuzisomesha katika jalsa za kheri kabla ya kwenda mbele katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi saumu ya mwanadamu italeta thamaratun min thamarati ibada, kwani hakuna ibada yoyote isipokuwa ibada ile ina malengo yake maalum ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Amejalia kwamba baada ya kutekeleza zoezi la ibada hiyo utakuja na tija fulani fulani. Ma min amalin, hakuna amali yoyote alladhi na'maluhu, ambayo sisi tunaitekeleza enyi Waislamu, illa lahu thamaratun min athamarat, ila ina matunda, kwa sababu hakuna jambo isipokuwa lina mwisho wake. Na unapopanda mbegu ya mahindi unatarajia kuvuna mahindi baadaye, sio kupanda na kuendelea kupanda bila ya kutarajia chochote. Na wewe kama Muislamu unapofunga kuna thamara inahitajika. Lakini katika ibada zote ambazo tumefaradhiwa na kuingia katika kulliyatul islamiyya, katika college za Kiislamu, katika jamiatul islamiyya, university ya Kiislamu, kuna khamsu kulliyat, kuna college tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipanga kwa waumini wote. Vitivo vitano, kuna college tano ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa waumini wote. College ya mwanzo imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ni kulliyatu tauhid, ni college ya tauhid. Kila Muislamu lazima aingie hapo kwanza. Allah anamwambia Mtume, wama arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi, hatuna mtume yoyote tuliyomtuma isipokuwa kitu cha kwanza tulichokuwa tumemwambia annahu la ilaha illa ana fa'budun, hakuna mola pasipokuwa kwa haki ila Allah, ibada hiyo ndio tauhid. Kulia ya pili au kitivo cha pili, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ni kulliyatu salah, ni college ya sala. Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ukitoka katika college ya tauhid unaingia katika college ya sala. Na baada ya college mbili hizi kuna kulia ya tatu, college ya tatu imeandikwa katika mlango wake, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un basir. Hapa ni kulliyatu zaka, ni college ya kutoa zaka. Hii college hii ni college ya tatu. Thumma ba'da dhalika tantaqilu min kulliyati zakati ila kulliyati siyam, waqad kutiba ala babiha ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na college ya saum imeandikwa hivi. Ukimaliza college ya saum imebakia college moja, na hiyo unamaliza. Waqad kutiba ala babiha walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Imeandikwa nini? Waadhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Hiyo ndo college ya mwisho, unapata cheti. Na sisemi ni doktora, ni PhD au ni magister, unapata cheti cha kukupeleka wewe katika Jannatul Firdausi wa riyadhiha. Allahumma ja'alna minhum. Hizi ni college tano ambazo lazima Muislamu azisome. Sasa hivi tuko katika kulliyatu siyam, lakini college hii tatamayazu an jamii alkulliyat. Hii college hii ni tofauti na college nyingine, ndugu Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu, amali zote azitendazo mwanadamu ni zake. Kagawa amali, kuna amali za Mungu na amali za mwanadamu. Sasa amali za Mungu na amali za mwanadamu, ukizitizama zile za Mwenyezi Mungu na za wanadamu, za Mwenyezi Mungu ni kidogo, kwa maana kwamba ni moja ameihusisha kwa nafsi yake, za mwanadamu ni nyingi. Kwa maana kwamba amali njema ambazo tunazifanya tunajua tunalipwa nini, na Mungu ametuambia na Mtume ametuambia, na hii ni moja katika rehema zake Allah. As-sayyi'atu sayyi'atan mithlaha au sayyi'atu sayyi'atan mithluha, mwenye kufanya uovu Mungu anamlipa uovu. Yani mwenye kutenda jambo la dhambi ataandikiwa dhambi moja, lakini mwenye kutenda wema, Falahu ashru amthaliha, rehma za Mungu zinasema hapewi moja, anapewa 10 katika thawabu. Ya Allah, ni rehma za Mwenyezi Mungu kwetu sisi waja wake. Ukitenda ovu moja dhambi, umeasi Mungu, Mungu anakuandikia ovu moja mfano wake. Lakini ukifanya la thawabu, uandikiwi moja wala mbili wala tatu wala tano, unaandikiwa thawabu 10. Maana Mtume akasema, man qaraa fil Qur'ani al-karim harfan wahidan kana lahu bihi 10 hasanat, mwenye kusoma herufi moja tu katika Qur'ani Mungu anamlipa 10. Wala aqulu alif lam mim harfun, na wala sisemi alif lam mim ndio herufi moja, inama alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun, lakini zote tatu alif lam mim ni herufi, na ukisoma kilima hichi kimoja kilichokuwa mukawanatun ala thalathati au thalathi ahrufin, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu 30 kwa kila herufi moja. Hizi ni rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu, amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, ni zake yeye. Illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bi, ila hiyo amali ya saum hiyo ni yangu. Allah anasema hiyo ni yangu mimi na mimi ndo mwenye kulipa. Sasa ninaposema college ya saum ni tofauti na college nyingine, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu kaichukua kaiweka kwake, anasema hii yangu mimi, niachieni mimi, mimi ndo mwenye kujua nalipa nini kwa mwenye kufunga. Hata akasema yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli, mwanadamu anaacha funga yake, anaacha chakula chake na shahawa zake, matamanio yake, kinywaji chake kwa ajili yangu tu, kwamba Mungu amenikataza, basi na mimi namwambia sina malipo isipokuwa pepo yangu nakupa. Ikhwata al-iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoichukua hii ibada ya saumu kama ni yake, ilikuwa inatuonyesha sisi wazi kwamba Mwenyezi Mungu kaipa priority saumu au kaipa upendeleo fulani, kaipa favor fulani, tuone sisi Waislamu kiasi gani ibada hii ni tukufu. Sasa angalia aya hizi ambazo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametusomea. Ya ayyuhalladhina amanu, ukisikia Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Ni jambo la manufaa linaamrishwa au ni jambo ovu linakatazwa? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ulama wa tafsiri wanasema ukisikia kutiba, yani imefaradhiwa kwa njia hii, kutiba bifi'lun bima lam yusamma fa'il au lilmajhuli, kama wanavyosema ulama lugha, ujue kwamba kile ambacho kutiba basi ni shaqun, ni kizito, ni kizito kile kilichofaradhiwa. Ikija kutiba, hakusema kataba. Akisema Mwenyezi Mungu kataba, ujue ni kwa njia nyingine na ni kitu ambacho hakifanani, kina utamu ndani yake, kina wasaa ndani yake, ndio akatumia kataba. Kina huruma ndani yake, ndio kataba ala nafsihi rahma, azima kutiba ala nafsihi rahma. Lakini ukija katika kitu ambacho kwa wanadamu ni azim, ni aziz, atatumia neno kutiba, na hizi ni alfadhi za Qur'ani zikichunga kiasi gani cha kuzungumza na watu. Ndio maana nasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, hakika mumefaradhiwa kupigana vita. Hakusema kataba alaikumul qital, kwa sababu alqital uchukue upanga uende katika ardhi almaraka, imma an tantasir wa imma an tastashhid, ima kichwa kiruke au upate shahada, na ima urudi uwe una intisar ya kupona na kupata wema katika yale ambayo umeyafuata vitani. Kwa hiyo ikatumia kilima cha kutiba. Sasa katika saum ni nafsi kukaa bila ya chakula, bila ya maji, bila ya shahwa zake, ikawa imekaa kuanzia alfajiri mpaka jioni katika hali hiyo. Bila shaka mwanadamu, hili ni jambo ambalo kwake yeye ni aziz. Na anasema ni aziz kwa sababu mpaka leo, ndugu zangu Waislamu, wapo baadhi ya watu wanaumia kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanachukia. Kwa nini Mungu katupa ibada hii nzito? Kwa nini? Kwa sababu hawezi kukosa tonge. Wallahi alazim, hivi kama wewe utafikiria unaweza kuacha chakula chako, yuko mtu hawezi, hajiwezi mbele ya chakula, hajiwezi. Anasema kule Iraq siku moja Alipita bwana mmoja anatoka sehemu za Syria, akifika Iraq akampata bwana mmoja. Huyu alikuwa mroho wa chakula kwa dhaifu, choyo, hata akitaka kula anajifungia na kula peke yake. Hata akipita mgeni basi anaona kwa nini ameona au amesikia harufu kama ninakula, ndio maana amepita huku. Sasa wapo watu aina hiyo. Mmoja alikuwa akimwambia mtumishi wake, hati taam wa aghliq albab, sema lete chakula, funga mlango. Sasa mtumishi wake na yeye alikuwa anakipenda pia kile chakula, roho kama yeye. Sasa alipomwambia bwana wake hati taam aghliq albab, akamwambia hadha khata, ewe bosi wangu umekosea uliposema lete chakula funga mlango. Kwa maana baada akishaleta chakula sasa afunge mlango, asiingie mtu yote mwingine. Akamwambia umekosea, sahih useme aghliq albab hati taam. Anamwambia bosi wako sawa, sema funga mlango, lete chakula. Kwa maana kwamba akifunga mlango kwanza, hata hicho chakula hakitomfikia bosi wake, atakula yeye. Anamwambia lete chakula, funga mlango. Bosi anaambiwa sio hivyo, funga mlango kwanza, alafu lete chakula. Sasa akifunga mlango kwanza, chakula kitamfikia vipi? Sasa bwana yule alipofika Iraq akamwambia laqad marartu bi ahli, akamwona ameshasogesha plate yake chakula anakula, akampa salamu, salamu alaikum. Ile salamu si chochote isipokuwa anataka amwambie wa alaikum salam, karibu basi. Kuna salamu nyingine hizo, sio salamu ile ya kwamba la, nikitoa salamu itaanza mazungumzo, atanikaribisha. Sasa na yule roho mwenzake amemjua, akamwambia wa alaikum salam, fa adara dhahrahu, kisha akazungusha mgongo wake, akampa mgongo, akawa anakula matonge. Na watu kama hao wana matonge, tafikiri kichwa cha paka, anakula peke yake. Kisha baada ya hapo akamwambia laqad marartu bi ahlik. Yule bwana alipogeuka huku nyuma akamwambia, eh bwana, nimepita nyumbani kwako. Yule bwana akamwambia kadhalika kana tariquk, hiyo ilikuwa ni njia yako, hujapita tu, lakini ulikuwa unapita, ndio njia yako. Endelea, kadhalika kana tariquk, ndio njia yako ulikuwa unapita. Yule bwana akaongeza swala lingine, akamwambia imraatuka hubla, mkeo nimemuona ana mimba. Si lingine, amkaribishe tu. Na yule anamwambia kadhalika kana ahdi biha, najua kama mke wangu ana mimba. Anaingilia, akamwambia bwana laqad anjabat, mkeo kishajifungua, bado nataka akaribishwe. Yule akamwambia kana la budda laha an talid, mwenye mimba lazima atajifungua baadaye. Akaongeza anjabat ghulamaini, mkeo kazaa watoto wawili. Yule anazunguka kadhalika kanat ummuha, hata mama yake aliwahi kujifungua watoto wawili. Suala kwa hoja, alimradi yule akaribishwe na alimradi huyu asimkaribishe, alimradi chakula ale peke yake. Upate kujua kwamba wapo watu wanaumia kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaendelea yule bwana, laqad mata ahaduhuma, watoto hao wawili waliojifungua mkeo, mmoja kafariki. Yule anaendelea akamwambia, ma kana laha liturdia ithnaini, asingeweza mke wangu kuwanyonyesha wote wawili. La ilaha illa Allah. Kisha akamuongezea akamwambia, wamata al-akhar, na wapili pia amekufa. Akamwambia ma kana lahu an yabqa ba'da firaqi akhihi, hakuweza kuishi baada ya kumkosa ndugu yake, na yeye lazima alikuwa afe. La ilaha illa. Kamwambia wamatat ummuhuma, na mama yao pia kafa. Bwana kanyanyua tonge kubwa akamtizama, akamwambia hazanan ala waladaiha, kafa kwa huzuni za watoto wake. Kasogea mbele akamgeukia akamwambia, ya fulani, ma atyaba taamaka, ni kitamu, ni utamu ulioje wa chakula chako hicho. Akamwambia ya arabi, walidhalika akaltuhu biwahdi, ndio maana nimekula peke yangu, ndio maana nimekula peke yangu, ndio chakula changu kitamu. Fa wallahi la dhuktuha, Na kuwa pia Mungu huonji hata kidogo katika chakula. Sasa Waislamu, ninaposema kwamba wapo watu yatadhararuna bidukhuli Ramadhan, wanadhurika kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hali ya mtu kama huyu anaambiwa mpaka mtoto amekufa, anasema kama kafa hakuweza kuwanyonyesha wawili, mpaka mama yao kafa, anasema kafa kwa ajili ya huzuni. Itakuja Ramadhani huyu atafunga kweli? Pale Iraq alikuwepo bwana mmoja, na wenye tabia hii mara nyingi huambatana na tabia ya ubakhili, uchoyo na ubakhili. Sasa siku moja Iraq pale alikuwepo anajulikana jamaa bakhilul Iraq. Usiku ulikuwa ukifika, huyo bwana alikuwa akiwageuza watoto wake ubavu ubavu. Sasa bwana mmoja alifanya ziara kuja kumzuru. Alipokuwa usiku anavuta usingizi wake, akasikia mtu ananyanyuka mara kwa mara, anaingia chumba cha watoto anawabadilisha. Watoto wakilala upande wa kushoto anawaweka upande huu, wakilala upande huu anawaweka upande huu. Asubuhi akaamka akamuuliza, nimeona kitu cha ajabu, watoto wamelala upande wa kulia unawabadilisha kushoto, wakirudi unawabadilisha tena, wakirudi unawabadilisha, kwa nini? Akaambia, kwa sababu hao wanapolala ubavu wa kushoto chakula chao tumboni kinasagika mara moja, wanaamka wakiwa na njaa. Na mimi sitaki kutoa pesa kila mara chakula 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 chakula, bora walale upande ule ule, wakiamka wataamka wakiwa wameshiba. Hii ni hatari. Watu aina hii hawatoweza kumpa mmoja alikuwa amefunga angalau kopo ya tende, hatoweza kumwalika Muislamu mwenzake angalau katika maidatul iftar, hatoweza angalau kutoa shilingi 500 kumpa ndugu yake Muislamu. Ni hatari mno. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani kutufundisha baadhi ya mambo: amana, sabra, taqwa. Hivi vyote ni vitu ambavyo mwenye kufunga anajifunza. Anajifunza uvumilivu kwa kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uvumilivu anaivumilia. Anajifunga uaminifu, amana na uaminifu kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kujua kama wewe umefunga au hukufunga. Hakuna mtu mwingine anajua. Hata nyumbani kwako unaweza kuaga umefunga ukatoka ukaenda sehemu nyingine ukala. Unaweza kujifungia mahali siri ukala, hakuna mtu mwingine, lakini ukakaa ukamaintain katika saumu ile mpaka jioni, kwamba umemjalia, umemwekea Mwenyezi Mungu uaminifu wa kiasi gani. Sasa ukiwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu utakuwa mwaminifu kwa kila kiumbe katika ulimwengu huu. Sasa haya ni mafunzo ambayo yanapatikana au matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tunda kubwa ambalo linapatikana katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Mnafunga ili hii saumu yenu ikupelekeeni kupata zawadi katika nyoyo zenu. Zawadi yenyewe ni ucha Mungu, na ucha Mungu ndio passport na kitambulisho cha mtu kuingia peponi. Sasa tumeletewa hii funga ili tuwe wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie miongoni mwa wacha Mungu. La'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, hizi ni siku za kuhesabika tu. Siku za kuhesabika kama hizi ni siku 29 au 30. Mungu anasema hivi kwa maana kwamba wale ambao hawawezi kuacha chakula chao, kinywaji chao, shahawa zao, anawaambia kwa lugha hii wapate kuona umuhimu wa kukiacha hicho chakula, kwamba msiwe ni wenye kubabaishwa na kwamba fungeni, kwani kufunga kwenyewe hakuchukui isipokuwa siku 29 au 30, hakuchukui isipokuwa siku za kuhesabika. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaletea vitu vingine vya kuwaonyesha kwamba bado ana huruma na wao. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yeyote atakayekuwa mgonjwa na maradhi, na maradhi yanagawika katika sehemu tatu ndani ya suala la kufunga. Ima maradhi ambayo ni ya abada, ambayo wanachuoni wa ilmu ya fiqh wanaita maradhun muzminun la yurja buru'u, maradhi ya kuendelea ambayo hayatarajiwi kupona. Au sehemu ya pili ni maradhi ambayo Yatadayaqu au yatadarraru ma'ahu as-siyam, yatadarrar ma'a as-siyam. Mtu ambaye ana maradhi haya akifunga anapata matatizo. Au sehemu ya tatu ni maradhi ambayo hayana uzito wote kama utafunga. Yote ni maradhi. Maradhi ya kwanza yale Mwenyezi Mungu anasema msifungeni, toeni fidia, kwa sababu ni maradhi kila siku ndo hayo hayo, ni muzminun, nenda pia miaka. Wewe ni kama manake anwani yako yule bwana yule mwenye maradhi fulani, wewe huwezi kwa maradhi hayo, basi umepewa ruksa katika Uislamu usifunge, ule na utatoa fidia ya itaamu miskin, kibaba au nusu pishi, na ikiwa utaongeza ni kheri kubwa, ukitoa hata nusu au kilo au kilo 2 au kilo 5 kwa uwezo wako mwenyewe, Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi. Kisha maradhi mengine, labda mtu ana sukari, na maradhi ya sukari huwa mtu anapata kiu ya ajabu. Sasa ukifunga unapata madhara vile vile. Haya maradhi vile vile ni miongoni mwa maradhi ambayo Mungu ametoa ruksa. Lakini kuna baadhi ya maradhi, ndugu zangu Waislamu, sio maradhi ambayo mtu anaweza kudhurika na saumu. Pengine mtu mwingine za jana nilijikwaa, ukucha umetoka, kidole kinauma, ndio maana leo sijafunga, msinione nakula. Kidole kinamuuma anakula, ukucha unamuuma anakula, amejikwaa jana, amejigonga. Maradhi mengine unapaswa utizame, au hali nyingine iliyokupata hii inaweza kustahimili funga yangu, inakwenda funga. Vile vile katika safari Mwenyezi Mungu ametaja maradhi na safari. Man kana faman kana maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Maradhi, kuna maradhi yale ambayo ni ya kutoa fidia na kuna yale maradhi ambayo wewe utakula kisha utakuja kulipa baadaye. Na vile vile safari wewe unakwenda utakuja kulipa baadaye. Na safari vile vile ile iliyokuwa ndefu ambayo unapata mashaka ndani yake na madhara. Hii ni safari nzito kama alosafiri Mtume mpaka ikafika alasiri, watu wamefunga, dhiki juu ya dhiki. Mtume akaitisha maji akanywa maji yale, kisha akasema wote watu wafungue, watu wakawa wanajimiminia maji juu ya vichwa vyao. Safari ilikuwa refu bila shaka. Sayyiduna Muhammad akasema fungueni nyote, watu wakafungua, wengine wakabakia. Unaona alasiri bado masaa mawili tu nifungue? Hapana. Mtume akaambia wapo wengine hawajafungua. Bwana Mtume akasema humul usat, haulai humul usat, hao wamemuasi Mtume, hao ni watu wameasi, lazima wavunje saumu zao wafungue. Maradhi, safari nyingine ni safari ambayo ni nzito, lakini kuna tools ambazo zinaweza kukufikisha katika njia, kama ni jua una mwavuli, kama nini. Hii safari hii Bwana Mtume alimuona mtu mfano wake amechukua mwavuli na huku na huku, kauliza ana nini? Kaambia anasafiri na amefunga. Mtume akasema laisa minal birr siyamu fi safar, si wema kufunga safari. Pia wewe unatakiwa usifunge, ni kheri ukawa unakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa msafiri. Ama safari nyingine ile ambayo ni safari unakwenda lakini comfortable na uko flexible, ina flexibility ndani yake kwamba wewe utakwenda kwa ndege na aljawu baridun, hakuna maanake joto wala sio jua kali, na hakuna uchovu unaopata ndani yake, ni kawaida tu. Basi ulama wengi wao wamesema safari kama hii mtu anaweza kufunga akipenda au asifunge, lakini wakasema kilichokuwa bora zaidi ni afunge, kwa sababu ndio wepesi, kwa sababu kuja kulipa ni uzito. Kulipa peke yako unalipa wewe siku 10, wenzako wote wameshatoka katika siamu, na hii ni uzito, kwa sababu Uislamu unataka uangalie, ukiambiwa mambo mawili tizama lilokuwa jepesi lifanye, na ndio sunna ya Mtume alivyokuwa akifanya. Ma khuyira baina lithnaini illa ikhtara aisarahuma. Mtume akiambiwa chagua hiki na hiki, unataka kipi? Mtume akisema nataka kilichokuwa sahali zaidi. Sasa je, baina ya kufunga siku ya Ramadhani ukiwa safarini ni wepesi kwako au utakuja kulipa baadaye ndio wepesi kwako? Bila shaka wepesi ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko kuja kulipa peke yako, na hasa ikiwa safari haina uzito wowote. Na hapa ndipo tunapoona rehema za Mungu juu ya waja wake. Kwa hiyo aya hizi zinatuonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu anatufaradhia funga, lakini ndani yake anatoa huruma zake. Huruma ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi mlioamini, na kuamrisheni nyinyi, kwa sababu najua nyinyi ndio mara moja mnatekeleza amri zangu. Makafiri, watu wengine, wanafiki, nikiwaambia watanijibu maneno ambayo sio mazuri, lakini nyinyi Waislamu nikiwaambia fungeni, mtasema tumesikia ya Rabb. Ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, funga nimekufaradhieni, sio nyinyi peke yenu, kama nilivyowafaradhia waliopita kabla yenu. Nayo hii inaonyesha wazi huruma ya Mungu kwa kutaka kutuonyesha kwamba jambo lolote alilolifanya mmoja kati yetu, mwingine akiambiwa alifanya hatoliona zito, kwa sababu mwingine ameshawahi kulifanya. Ni huruma ya pili kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Huruma ya tatu, ayyaman ma'dudat, siku ambazo ni za kufunga, sio mwaka mzima. Mtu asishangae, asichanganyikiwe, roho yake siende mbio, ajue kwamba si mwezi, sio miezi miwili wala mitatu, wala Mwenyezi Mungu hakusema mwezi mzima. Angalia logic yake, kusema shahran kamila ka ayaman ma'dudat, ni siku za kuhesabika, kwa maana kwamba usione nyepesi ukitamaka ni mwezi mzima. Hii ni rehema nyingine vile vile. Faman kana minkum maridan au ala safarin, ikiwa mtu ni mgonjwa au yuko safarini, hiyo ni rehema nyingine vile vile. La'allakum tattaqun. Na mwisho hampiti patupu. Mwisho wa hii saumu yenu kuna shajarun min shajarati taqwa tumbatu fi qulubikum, kuna miche ya takwa inapandwa katika nyoyo zenu. Kwa hii saumu ambayo mnafunga, mnajifunza mambo mengi ndani yake. Mfanyikazi anapofanya kazi zake, ikifika mwisho wa mwezi akaambia, mwana, hii kazi ulikuwa unafanya tu haina mshahara, bila shaka hatorudi tena kazini. Lakini anapofanya kazi yake akawa ni mwenye kuingia katika payroll, baadaye akapewa chake, kisha akawa ni donge nono alilopewa, bila shaka kesho kazi ataianza akiwa active, tena very active. Sasa saum kazi yake unamaliza mwezi mzima, kisha kuna takwa, ndo zawadi yako unapewa. Je, saumu ni nzito ndugu zangu Waislamu? Abadan, saumu sio nzito abadan. Na ndani ya hiyo saumu kuna vitu ambavyo ni vitu nadra kuvipata katika mambo mengine. Miongoni mwa hivyo vitu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa, hadithi hii inasema thalathatun la turaddu da'watuhum, kuna watu watatu hawarudishiwi, hawaregeshewi dua zao wanapoomba. Kinyanyua mikono, Mungu anamwambia chukua unachokitaka. Na ndio maana ndani ya hizi aya za saum tulizozisoma, Allah subhanahu wa ta'ala kapachika katikati ya baina ya aya mbili za saum aya ya maombi. Hii aya haikuchukuliwa tu ikapachikwa tu bila ya basira. Ukisoma shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda, aya hii inazungumzia kwamba Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni kuonyesha wazi kwamba Mungu anataka tusome Qur'ani kwa wingi ndani ya Ramadhani. Imam Shafi alikuwa akisoma khitma 60 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mmoja tu khitma 60, ina maana kila siku alikuwa akisoma khitma mbili, yani akisoma msahafu miwili kila siku, akiimaliza Qur'an mara mbili. Mimi na wewe tunamaliza mara ngapi Qur'an? Angalau juzu moja kila siku, angalau juzu moja kila siku inatushinda. Shafi'i al-Jalil lazima khitma 60, kimalizika Ramadhani amezimaliza, amehitimu kitabu cha Mwenyezi Mungu mara 60. Kwa maana huyu inaonyesha mchana alikuwa akihitimu na usiku alikuwa akihitimu. Kusoma tu Qur'an. Na mwenye kusoma Qur'ani hatukupa tu. Ndugu zangu Waislamu, msimuone mtu anasoma Qur'ani mkadhani atakufa kifo kibaya. Hafi kifo kibaya abada. Mwenye kusoma Qur'ani hatakuwa mtu mwovu fi dunya wal akhirah. Sayyidina Muhammad kasema inna Allah sayarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu wenye kukiamini kitabu hiki, atawanyanyua watu wenye kudili na Qur'an, atawanyanyua watu wenye kuhifadhi Qur'an. Yeyote mwenye kusoma Qur'ani anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kuliko mtu yeyote mwingine. Basi Mtume anasema wayadhau bihi akharin, na kuna watu wengine watadhalilika katika dunia hii kwa sababu ya kuitupa Qur'an.
Hakuna mtu alokuwa amechukua Qur'ani akaihifadhi Qur'ani akaiamili Qur'ani ikawa yaduru maa kitabillahi haithu madar, akadhalilika kafa katika kifo kibaya abadan abidin. Za Mungu katoa ahadi kwa mwenye kukichukua kitabu hiki kwamba atamnyanyua, lakini takriri ya Mtume inasema rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Hii ni takriri ya Mtume, hakika watu wa ummati Muhammad wamekihama kitabu cha Qur'an mpaka katika swala, mpaka katika swala. Mimi namjua mtu kila siku analalamika kwa sababu imam anasoma sura ndefu anapokuwa katika swala, na yeye ushahidi wake alisema Mtume alikuwa hasomi sura ndefu, au Mtume alisema sura iwe fupi, au Mtume, unajua ni kiasi gani hiyo urefu wake au ufupi wake. Mtu huyu unaweza kumwona katika mikutano ya siasa masaa matatu kasimama, hana mwavuli, hana kiti. Kila akisimama mwanasiasa huyu anasema mwingine hajasimama, mbona fulani hamjampa ruksa, endelea, tuvunje mkutano tusivunje, endelea. Qur'ani kasoma Imamu wal Adiyat, nasema imamu huyo anapenda sifa, sura refu kama hii hakisali tena msikitini. Qur'ani ndivyo inavyoachwa hivyo. Mikutano yetu ya siasa, na sisi sote hapa, kila mmoja anakijua chama chake alichokuwa nacho mwenyewe na wapenzi wake anawajua, hasa wale vigogo wanaosema sana katika wakisema saa na nusu, masaa mawili, anasema ama leo wamempa muda mchache. Mimi kaniudhi kweli kweli yule fulani alipomwambia akae, muda wake umemalizika, kaniudhi, kanikera kweli kweli, kakerwa na mikutano ile inayoendelea ya kupiga siasa. Anakereka huku Qur'ani inaposomwa, anasema imamu anapenda sifa. Allah anasema sayarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Kuna watu watanyanyuliwa kwa Qur'an na kuna watu watadhalilishwa. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu watakaonyanyuliwa kwa kitabu hiki, wala usitujalie kwa miongoni mwa watu watakaodhalilishwa. Na yeyote atakayekitupa kitabu cha Qur'ani kitamtupa naye atadhalilika fi dunya wal akhirah, fi dunya wal akhirah. Sasa alimu auladakum alquran, iqra'u alquran, ihfadhuhu, somesheni Qur'ani watoto, hifadhini Qur'ani, someni kwa wingi, hasa katika mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani. Sasa katika aya hii tukiisoma mbele hapo, Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ikitoka aya hii ambayo maana yake wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie niko karibu, naitikia maombi ya wenye kuomba wanaponiomba. Aya ya pili yake inayofuata, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun ila akhiri alaya. Ina maana aya ya juu yake shahru Ramadhan inayofuata idha sa'alaka ibadi, inayofuata uhilla lakum lailata siyam. Mtiririko wa aya kama utakuta kuna ime interrupt, imeingia katika mtiririko ambao si wake hii aya, lakini wanachuoni wa tafsiri wanasema hapa ndo mahala pake hasa, kwa sababu kuna watu ambao la turaddu da'watuhum, hawapelekwi patupu wanapoomba, hawatupi patupu wanapoomba. Miongoni mwa hao watu imamun adilu, kiongozi mwadilifu. Mtume kawataja. Mtume alikuwa katika kheri alizompa Mwenyezi Mungu, alikuwa akitaja kitu anakuwa anawashereheshea watu na anawapa na mifano, watu wapate kuona sahali ya kufuata. Nisema thalathatun la turaddu da'watuhum imamun adil, kiongozi mwadilifu. Imamun adil, na imamu sio imamu wa msikiti, kiongozi mwadilifu. Na kiongozi ni kutoka juu mpaka ngazi ya chini ya uongozi. Anapokuwa mwadilifu, na Mtume amesema neno hili kwa sababu alijua kwamba hii dunia hii itakuwa dunia ya dhiki, dunia ya fujo, dunia ya kuoneana, dunia ya dhulma, dunia ya ufisadi, dunia ya corruption, dunia ambayo haina haki kwa watu wake. Akasema maksudi imamun adilu, atakayekuwa kiongozi Akawa anawaongoza watu wa aina yoyote uongozi wake akiwa na uadilifu, basi mpaka dua zake atakapomwomba Mwenyezi Mungu, Allah anazinyanyua, anazijibu dua zake kwa sababu ya uadilifu wake. Ajali hii ni kuwa encourage watu wote wa ulimwenguni ambao wanajijua kwamba wao ni viongozi, wawe na uadilifu. Sayyidina Imam Ali ana ndugu yake akiitwa Uqail ibn Abi Talib au Aqil. Huyu mwana siku moja alikwenda kwa Ali ibn Abi Talib akamshtakia haja. Kwa nini anamshtakia haja? Anajua kwamba kaka yake ni Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin ni qimmatun katika riasa. Ikiwa kuna dola inaitwa dola ya Kiislamu, rais wake Amirul Mu'minin, ndo president of Islam wakati ule. Basi shida zilipomgubika Aqil, alikwenda kwa kaka yake akijua kaka yake ni Amirul Mu'minin, baina yadaihi miftah baitul mal. Amirul Mu'minin yeye ndo ana ule ufunguo wa baitul mali, na baitul mali ni mali ya Waislamu kama mali ya umma. Kenda akagonga mlango, Uqail, nimekuja na kuambia angalau kesho nimegie kitu chochote kidogo, hali unaiona. Alikamwambia naam, kiwa kesho asubuhi utanafasika, eitina fi baiti mali almuslimin wasatajidu hajatak, njoo baiti mali na utapata haja zako. Uqail akafurahi na shitu, akaamka siku ya pili akiwa na furaha, kagonga mlango wa baiti mali, anamkuta ofisini kwake Ali ibn Abi Talib, kisha andaa mzigo fulani kaufunga funga, akamwambia hahi ya hajatuka farfaha ya Uqail, hapo nimekuwekea shida yako, nyanyua chukua ewe Uqail. Uqail akaenda kwa furaha kamata. Alipokamata kumbe ni chuma amekiweka motoni Ali ibn Abi Talib mpaka kimekuwa rangi nyekundu, kisha baadaye akakifunga funga kama mzigo wa kifurushi cha dananir au dirham. Uqail akikamata alikiachia, mkono umeungua. Akamwambia nini ndugu yangu? Akamwambia mbona umeachia? Akamwambia moto. Akamwambia idha kana hadha huwa haluka binari dunya fakaifa haluka binari al-akhirah, ikiwa hii ndo hali yako kwa moto wa duniani tu, itakuwaje hali yako kwa moto wa akhira? Unataka nikupe mali ya Waislamu ukatumie nyumbani kwako? Basi ujue unataka moto. Hii sio mali, ni moto huu, ni moto, kwa sababu mali sio kwa haki yako, ni moto. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wale wanaokula mali za mayatima, kisha dhulma, katumia kilima innama yakuluna fi butunihim nara, hawali pesa, wanakula moto. Na yeyote anayekula mali za umma anakula moto. Yeye anajiona anakula pesa, ananenepa, ananawiri, anakuwa mzuri, anatononoka, lakini anaselekea motoni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hizi ni haki za watu, ni huququ nas. Njoo katika ulimwengu wetu wa leo, uadilifu kama huu hau. Uqail anaacha mbali chuma kile, kisha anarudi nyuma, anasema ni kweli ndugu yangu, basi sitaki tena. Hawa watu tabia zao walikuwa wakiona wamefanya kosa, akikumbushwa nakumbuka. Tofauti na sisi, tukifanya kosa tukikumbushwa tunatafuta mubarrirat kuonyesha wazi kwamba sisi hatuna makosa yoyote. Basi Sayyidina Umar alikuwa mfano huo huo, Ali ibn Abi Talib huyu huyu, na yeye darsa hii ya kuheshimu mali ya umma kaipata wapi? Kagonga na yeye nyumbani kwa Umar alipokuwa khalifa Umar ibn Khattab. Usiku umeingia, amesimama mlangoni, Umar anamuuliza kabla hujaingia ndani, ya Aliyu fi ma jiitana, na kuuliza umefuata nini? Kuna kesi gani ambayo unaileta? Je, ni mambo yanayokuhusu wewe na mimi au ni mambo yanayohusu umma wa Kiislamu ndio unayaleta? Namuuliza mapema kabla hajaingia ndani. Suala hili bila shaka ni sualun gharib wa gharibun jidda. Ili ufate kufanya nini? Unaniuliza nimefuata nini? Wewe utaona ajabu, mtu amekuja nyumbani kwako, haya unasemaje? Msikilize kwanza, umeletwa na jambo gani? Ndivyo alivyouliza Omar, lakini aliuliza kwa maana yake, akamwambia in kunta jitana fi amrin yahusuka anta, kama umekuja na mambo yanayokuhusu wewe, Basi atfa'atul misbah, hapa kuna taa na hii taa ni ya Waislamu, inatumika mafuta yake ni kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Nafanya mahesabu hapa, mali za Waislamu. Kwa hiyo kama umekuja mambo ya Waislamu ndio yanakuleta, taraktul misbaha mudhaan, taiacha tochi na taa inawaka, kwa sababu itakuwa bado inafanya kazi za Waislamu, unajadili mambo ya Waislamu. Lakini kama umeletwa na mambo yako mwenyewe, ajenda zinazokuhusu wewe, nitaizima hii taa, tusitumie mali ya Waislamu kwa mambo ambayo sio ya Waislamu. Uadilifu kiasi hicho, uadilifu kiasi. Alafu unganisha picha hii na picha ya ufisadi unaosikia katika nchi zetu. Unganisha, kuna bwana mmoja kiongozi fulani wa kampuni fulani walimfanyia investigation mpaka wakakuta amekuwa mfisadi wa hali ya juu. Wakaenda nyumbani kwake, wakapekua chini ya kitanda, wakapata boksi kubwa limejaa manoti ya pesa. Wakamuuliza, na hizi pesa katika hili boksi za nini? Akasema hizo pesa za mkaa tu hizo. Ya Allah, ikiwa pesa za mkaa zimejaa katika boksi, je, pesa za motokaa itakuwaje? Pesa za mkaa zimejaa boksi, pesa za kununulia mkaa. Jamani, pesa za kununulia mkaa zimejaa boksi, itakuwaje pesa za motokaa? Waislamu tunafundishwa mambo mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi Mtume aliposema miongoni mwa dua za watu ambao hawarudishiwi dua zao ni kiongozi muadilifu, kwa sababu Mtume anajua itafika wakati itakuwa mtu kuwa muadilifu katika uongozi wake ni nadra, itakuwa ni mwiko. Huwezi kupata mtu katika uongozi wake anafanya uadilifu kama alivyokuwa Mtume au na sahaba ridwanullahi alaihim wakiuhadithia, bali wenzetu walikuwa na uadilifu mpaka wa